Mimi naitwa Gabriel Rugalema, ni mkurugenzi wa kanda ya Afrika Mashariki na Kusini ya hiki kituo cha kimataifa cha kilimo cha mboga mboga. Kazi yetu kubwa ni kufanya utafiti na uendelezaji wa mazao ya mboga mboga. Mboga mboga nikimaanisha kwa Kiingereza vegetables, na hasa sasa hivi tunakazania sana traditional African vegetables, mboga za asili za Afrika. Kwa hiyo tunayo hii benki ya mbegu hapa nyuma yangu. Benki hii ya mbegu imekuwa, tulipoanza kwenye miaka ya 90 ilikuwa inaitwa seed repository, mahali tu unapeleka mbegu zikae pale, ukizihitaji unazitumia. Baadaye imefanyiwa utafiti na mashirika makubwa wakaamua kwamba iwe benki ya mbegu. Sasa benki ya mbegu maana yake ni nini? Benki ya mbegu maana yake ni hii kwamba humu tunatunza mbegu katika hali ya baridi kabisa, digrii 10 na chini zaidi, kati ya digrii 5 na 10, na zinaweza zikakaa kwa miaka mpaka 10 zikiwa hazijapelekwa tena shambani. Na kwa hiyo kila mara inabidi tupande mbegu, tunazivuna, tunazileta hapa. Kwa sasa hivi tuna makusanyo ya mbegu aina 3,000. Kwa Kiingereza tunaziita accessions. Yaani hizo ni mbegu ambazo nyingine ziko kwenye soko, mbegu ambazo bado hazijafanyiwa utafiti wowote, na mbegu ambazo ziko kwenye mchakato wa kufanyiwa utafiti ili ziboreshwe. Kwa hiyo zote ni mbegu za mboga za majani, na ndio sababu tunasema hii ndio benki kubwa sana ya mbegu hapa Afrika katika mbegu za mazao ya mboga mboga. Utakuta mbegu nyingi zipo, lakini ni za mazao kama ya mahindi, maharage na vitu vingine, lakini mazao ya mboga mboga kwa sababu yalikuwa yamesahaulika sana katika Afrika, hiki ndio kituo cha pekee ambacho kinashughulika na haya mazao ya mbegu, hasa katika kutunza mbegu. Ni vile vile ndicho kituo pekee kikubwa na cha kimataifa katika Afrika hii kinachohusika na utafiti na uendelezaji wa hili zao. Kwa hiyo hii benki yetu inachokifanya ni ukusanyaji wa mbegu, na tunazikusanya kote duniani za haya mazao ya mboga mboga. Tunazichakata, mnaweza mkaona hapo akina dada wanazichakata, wanazipanga kwa magrupu. Hizi ni mbegu za aina ya nyanya, hizi ni za aina ya mikunde, hizi ni za aina ya maboga. Alafu tunazipanga huku ili tuzitunze. Kwa nini tunazitunza? Cha kwanza, tunazitunza kwa sababu mbegu zetu za kienyeji zitakuja kupotea kama tusipozitunza. Kwa hiyo tunazitunza ili na vizazi vijavyo viweze kuziona. La pili, tunazitunza kwa sababu tunazifanyia utafiti na ili kuweza kuzalisha mbegu mpya zenye kuhimili visumbufu, zenye kuhimili mabadiliko ya tabia nchi na zenye kuhimili matatizo mengine. Tatu, tunazitunza kwa sababu zinahitajika kote duniani. Ukiona ile ramani pale, utaona tunapeleka mbegu zote Afrika nzima, tunapeleka mbegu zetu dunia nzima, kwa sababu zinatakiwa na makampuni ya mbegu, zinatakiwa na watafiti wa vyuo vikuu, zinatakiwa na sehemu nyingine ambazo zinahusika na utafiti wa mbegu. Kwa hiyo kunayo kabisa makubaliano ya kimataifa, Convention on Agrobiodiversity, ndiyo hiyo inayotupa sheria ya kimataifa ya kutunza hizi mbegu.
Kwa majina naitwa Jeremiah Sigara, nafanya kitengo cha Gene Bank. Kazi yetu ni kuzitunza mbegu, pia kuzichakata na pia kuzisambaza kwa wahitaji wa mbegu kama vituo vya utafiti, wakulima, pia hata katika maeneo ya vyuo na kampuni za mbegu. Katika mbegu hapo tunazo mbegu za aina nyingi. 70% ya mbegu tulizonazo ni mbegu za asili na 30% ni mbegu ambazo zinapatikana sehemu yoyote ambazo sio za asili. Tuna mbegu za asili ambazo zile asili yake ya Tanzania na mbegu za asili ambazo asili yake ni nchi jirani kama Kenya na nchi zingine kama za Afrika kama Nigeria, Ghana na South Africa. Tuna aina nyingi za mbegu mara hapa ambapo tunatunza ule utofauti mkubwa. Tuna zaidi ya aina ya mbegu zaidi ya 3,000 ambayo inatunzwa katika Gene Bank hii.
Kwa idadi hiyo inafanya mbegu za mboga mboga za aina ambazo ziko hapa inakuwa ni gene bank kubwa ya katika ukanda wa Afrika inayotunza mbegu za mboga mboga nyingi zenye utofauti mkubwa ukilinganisha na gene bank zingine ambazo ziko barani Afrika.